Ukiangalia mkutano ile yenye ilikuwa tarehe 1, tarehe ya Jumamosi, inaambia Ruto na timu yake, inaambia Oburu Odinga na timu yake, enda huko kama Oburu Odinga, enda huko kama Gladys Wanga, enda huko kama Junet Mohamed, kwa sababu mnakula huko. Lakini sisi wananchi, kile kitu ambayo kinakuumiza hamjapata solution. Ikiwa ile mambo ya 10 point agenda Ruto aongelei, Oburu aongelei, na haijafanywa mwaka moja inaenda, na alisaini na baba mwenyewe, Kigogo mwenyewe, jemedari. Sasa itakuwaje sasa hii ya kusaini Oburu yule na bro, ya kusaini kama wakikula mikate huko na Gladys Wanga wakicheza hiyo, hadi sasa wanasema hiyo ndio itakuwa fulfill. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kuonyesha ile Kitengela ile ya kusema sisi ndio Sifuna nenye ilikuwa hapa. Mimi naendesha tuktuk, nimepeleka pale watu muda mrefu sana kule, hatukuwa na watu, uwanja wote ulikuwa hauna chochote. Na mtu anakuambia sasa ODM sasa iko Mombasa. Iko Mombasa wapi? Iko Mombasa upande gani nione? Hiyo ni ishara kamili. Walituambia kwamba ati kule walibeba watu wa DCP, wakapeleka watu wa Wiper, wakapeleka sijui watu wa gani. Je, serikali ambayo inaongoza ambayo iko na UDA, si ndio sasa ingejaza yao? Sasa iwe tit for tat. Ama serikali ilikuwa imesahau inatakana pia ipeleke watu kule. Wenye walienda Kitengela walikuwa wa Kenya. Wenye walienda hapa walikuwa wa Kenya, lakini hapa hatukuwa na chochote. Ndio Sifuna anawaambia ya kwamba tutaenda kwa wananchi, wananchi waseme ni hii ama ni hii. Hiyo inamaanisha wameshaenda kwa wananchi wakasema sasa hao ni linda ground. Na wakaenda wakasema ni linda wananchi. Tayari wameshaambia Ruto, my friend, chuma chako ki motoni. Kwa hivyo kitu yenye Ruto alikuwa nacho silaha ya kwanza imeenda na mambo ya nyota. Hana cha kuambia watu, kila penye anaenda anaambia wanitamu. Tunaambiwa Wakikuyu ndio wanafanya nini? Ndio wanafanya, wanataka, hawataki Ruto. Akiwa Homa Bay wanamwambia one term. Akienda Garissa anaambia one term. Akija Mombasa anaambia one term. Akienda Meru anaambia one term. Akienda wapi? Wakikuyu yani kwani wako kila mahali. Kwa hivyo ni kisingizio, lakini Ruto amefinya Wakenya mpaka wamekataa, hata ukiungana na yeye na unaenda na maji. Kitu ya pili ilikuwa hivi. Ruto alifikiria mbati kama sasa jemedari ameenda. Jemedari si mnamjua? Si mnajua jemedari? Sasa kama jemedari anajua, sasa atakuwa anacheza tu kwa nyumba ya ODM vile anataka, kwa sababu yeye ni president. President ni jina, Ruto ni kama mimi na wewe. Si ndio? Lakini matendo yake ndio inatakana asingatiwe kama kweli president. Sio vile anafikiria. Kwa hivyo yote imeenda na maji, kwa maana Sifuna kijana mdogo super, super senator amemwambia haiwezekani, na Wakenya wamemuonyesha hiyo yako ni bure kabisa. Kwa hivyo silaha za kununua watu na nyota imeenda, na mambo ya baba kama ameenda sasa atachukua aanze kuchezea ODM imeenda. Kwa hivyo Ruto ana chake.